Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuwa mwanafamilia katika channel yetu. Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe channel hii. Lakini kama ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unaitembelea channel yetu, nikusihi basi hakikisha una subscribe channel hii kwa kugusa alama nyekundu ambayo itakufanya wewe moja kwa moja uwe umejisajili na kuwa mwanafamilia wa channel yetu ya JAhctive TV, ambapo hapo unapata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambapo zinakufanya wewe basi kukata kiu yako ya kimichezo. Bana, kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Simba, taarifa ya Joash Ochieng Onyango ni taarifa ambayo imekuwa ni gumzo, watu wakiuliza kwamba nyota huyu vipi, imekuwa wapi na kwa nini aonekane basi kwenye kikosi cha Simba, sakata lake na Simba limefikia wapi mara baada ya kuelezwa kwamba anahitaji kupewa mkono wa kwaheri kutokana na kukosa nafasi ya kukichezea kikosi hicho cha Simba. Lakini mlinzi huyo ambaye ni raia wa Kenya, Joash Ochieng Onyango, ameandika rasmi barua kwa shirikisho la soka la Tanzania TFF akiomba TFF ivunje mkataba wake na Simba kwa kile alichokisema ni kwamba haoni thamani yake tena wala haoni kama anaweza kupata nafasi ya kucheza ndani ya wekundu wa Msimbazi. Onyango amekuwa na wakati mgumu wa kupata nafasi kutoka awasili kocha Zoran Maki, lakini taarifa za uhakika zinaeleza kwamba Onyango anataka kuondoka baada ya Singida Big Stars kumwekea ofa nono, na yeye anaona bora aondoke maana Simba haieleweki kwake. Lakini JAhctive TV imejiridhisha kwamba Mkenya huyo amepeleka rasmi barua shirikisho la soka la kandanda nchini TFF akiomba kutengua mkataba wake na Simba kwa kile alichokieleza kwamba haoni kesho yake kwenye kikosi cha kwanza cha Zoran Maki. Lakini mitandaoni mashabiki wamekuwa wakikejeli kwa kumuhusisha na ujio wa Kisinda Yanga, ingawaje tunajua kwamba Onyango analazimisha kuondoka Simba baada ya kuona kuna ugumu wa kupata namba mbele ya Mohamed Ouattara. Lakini ingawa Simba bado wako kimya, wameshtukia kwamba Onyango ana nafasi ya kuondoka baada ya kupata ofa ya kimya kimya kutoka kwa vigogo Singida Big Stars walioanza msimu kwa moto zaidi. Kwa hiyo Onyango ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatamani kwa sasa kuondoka ndani ya kikosi hicho baada basi ya kuona kwamba mambo yanakwenda ndivyo sivyo, na anatamani kupata nafasi katika timu nyingine ili aweze kuendelea kukuza kipaji chake. Je, ni sahihi Joash Ochieng Onyango kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba ama bado ana nafasi ya kuendelea kupigania namba yake katika kikosi hicho? Basi tuandikie maoni yako hapa juu ya hili. Share nasi pia komenti yako, tutaitazama, lakini hakikisha umesubscribe channel hii, endelea kuishare ili na wengine wapate taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.